Mikopo ya biashara pamoja na kilimo kama ilivyoelezwa hapo awali na wasemaji waliotangulia. Hii itasaidia kwa kiasi kikubwa kuchochea ukuaji wa uchumi katika halmashauri yetu ya Musoma DC, lakini pia ndani ya mkoa wetu wa Mara kwa ujumla wake. Hivyo basi ni muhimu kwa wafanyabiashara, wajasiriamali, wafanyakazi, wananchi wote, wakulima, wavuvi na wafanyabiashara kuzitambua fursa za kiuchumi zinazotolewa na benki yetu ya CRDB kupitia tawi letu hili la Mugango. Nitoe rai kwenu ninyi watu wa CRDB kuweka masharti na vigezo nafuu, ikiwamo kutoza riba nafuu ili kuwaruhusu watu wengi zaidi kunufaika na huduma zenu na kuachana na mikopo ya mitaani ambako wananchi wangu wanatozwa mpaka 50% na wengine wanajiingiza kwenye mikopo umiza ambayo baadaye unajikuta wamepata hasara kubwa sana, si ndio jamani? Na mikopo umiza, si mnajua inaumiza kweli kweli, na hawana adabu wale jamaa, sijui tuwape jina gani baya. Maana wanakuja nyumbani wanaweza kachukua mpaka kitenge cha mkeo. Sasa sijui inakuwaje hawa watu. Ndugu zangu, nimefurahi kusikia kuwa CRDB imeanzisha programu ya Imbeju ambayo hapa binafsi sitaki kurudia manga kwamba unaenda kufanya nini na malengo yako lazima yatimie, na zaidi utakuwa kila mara unarudi benki kwa ajili ya kupata ushauri na mambo mengineyo, kwa sababu kama hapa tulivyotambulishwa, wapo maofisa mahiri kabisa hapa ndani ya Mugango ambao wanaweza kukupa ushauri wako kuhusiana na biashara na mikopo kwa ujumla wake. Lakini faida ya tatu, ndugu zangu, na ya mwisho katika swala zima kwa nini tunaweka fedha zetu benki, ni urahisi wa kupata malipo kupitia mifumo ya kidijitali. Kama tunavyojua ulimwengu wa leo, ndugu zangu, ni ulimwengu wa kidijitali ambapo maendeleo ya teknolojia yamerahisisha vitu kuwa vitu rahisi zaidi, lakini na maendeleo ya teknolojia yamerahisisha upatikanaji wa huduma. Serikali yetu imeweka mazingira mazuri na mifumo ya mizuri ya kidijitali bila kuwahudumia wananchi kwa urahisi, ikiwamo swala zima la ulipaji wa kodi pamoja na masuala mazima ya ulipaji wa tozo. Nimefurahi kuona benki yetu ya CRDB nayo imewekeza katika mifumo, kwani itasaidia kuongeza wigo mkubwa kwa wananchi wetu kufanya malipo yao kwa urahisi kupitia mambo ya sim banking. Nimesikia wataalamu hapa wakieleza, lakini tunayo mambo ya simu account, lakini tunayo mambo ya internet banking na CRDB wakala. Niwapongeze sana kwa hatua hii kubwa mliopiga ndugu zangu wa CRDB, na zaidi tumzidi kujikita ili pale sasa tunapokuwa tunafungua akaunti zetu, basi akaunti zetu ziwe za dijitali zaidi kupitia mambo ya sim banking. Ndugu zangu, mabibi na mabwana, kwamba endeleeni kubuni mipango ya kutoa elimu kwa umma kuhusu umuhimu wa kutumia huduma za benki. Najua hili mnalifanya na ndio maana yangu nasema sana endeleeni. Wapeni wateja wenu na wananchi wote kwa ujumla elimu kuhusu umuhimu wa kuweka akiba, kukopa na kurejesha kwa wakati na kufanya malipo kupitia benki, kwa sababu ndio sehemu salama. Kufikisha huduma kwa wananchi na kubuni huduma na bidhaa zinazowafikia wananchi mpaka vijijini. Naomba mzidi kuongeza jitihada ili benki hii iendelee kuwa mfano wa mafanikio kwa taasisi za wazalendo, na niwahakikishie kwamba serikali sisi tupo bega kwa bega kuweza kushirikiana na CRDB. Na jirani kuchangamkia fursa hizi zinazotolewa na benki yetu ya CRDB ikiwepo hili la kufungua account. Vile vile nitumie fursa hii kuhakikishia wananchi na taasisi zote za umma pamoja na za serikali ya kwamba CRDB ni mdau mkubwa wa serikali yetu. Tuendelee kushirikiana nao katika kusukuma gurudumu la maendeleo ya taifa.